Usiwe ni mtu wa kuchokoza chokoza mambo. Hebu tamka moyoni mwako, mume wangu mimi ni mpole. Tamka. Kwa sababu kinachowatesa watu hawajai waombea mema waume zao. Kila siku anamwaziaga mume wangu mimi sasa nitakuwa kwenye uzinzi. Najua kali lote nimeacha kufanya kazi naenda kwenye uzinzi. Shida huna akili yaani. Biblia inasema kitokacho mtu ndicho kiujazacho. Yaani kinachokutoka wewe ndio kile kimejaa ndani yako. Yaani fikra yako ni kwamba mume wangu yuko kwenye uzinzi muda huu. Sasa sikia. Ukifanya maamuzi mabaya, kesho utapata matokeo mabaya zaidi. Hao wanaokupa maneno ya kwamba mume wako yuko na mwanamke mwingine, tumemwona kule, anaweza kaja mwingine akakwambia kwamba hadi mimi natembea naye. Sikia, kuwa na akili mwanamke. Anapokuambia vile anataka akuone akili yako ikoje. Ukiondoka yeye akiingia kwenye ile nafasi, yale yale maneno aliyokuondoa leo, kesho ukipelekea yeye utangata hadi sikio aweze kaondoka. Maana na akili. Hey. Na unapokuja kanisani njoo kumtafuta Mungu atoe majibu ya maisha yako, usije kwa sababu ya hitaji lako. Hitaji lako ni kitu kidogo kuliko yale ambayo Mungu anabidi afanye kwako. Haleluya. Mungu anakupa unachostahili, sio unachohitaji. Haya, Mungu naomba nipatie mchumba. Haya, Mungu anaanza mchumba huyo hapa. Kwa habari ya ukali hujaomba kama Mungu hayo huyo. Kwa hiyo ukikutana na janaume likali, gaidi, Gaddafi, kazi kwako, maana ndio ulichoomba. Haleluya. Mwambie Mungu nataka unifanye kuwa baraka, yaani kupitia ndoa yangu niwe baraka. Hivyo omba wimbo wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.